Something to worry us.
Naam, tukisalia na taarifa hiyo ni kwamba maradhi ya ukimwi kaunti ya Laikipia imenakili zaidi ya watu 10,000 wanaoishi na virusi vya ukimwi ambao kwa sasa wanapata tiba maalum katika vituo mbalimbali. Mwasili wa mradi wa HIV katika kaunti ya Laikipia, Daktari George Mwachama, amesema licha ya juhudi zilizopigwa na usimamizi wa kaunti ya Laikipia kukabiliana na maambukizi hayo, maeneo mengi ya idadi kuu ya watu kaunti ya Laikipia yanaongoza kwa idadi ya maambukizi ikiwa ni asilimia 65 ya kesi za maambukizi. Mpango wao wa virusi vya ukimwi umetambua kwamba hakuna maambukizi kutoka kwa mama hadi mtoto, huku kaunti hiyo ikijitahidi kuhakikisha kwamba hakuna mtoto anazaliwa na virusi hivyo.
Want to report that as Laikipia, we are estimated to be having 11,552 people living with HIV in Laikipia. Out of that number, we are proud that we've been able to identify close to 10,000 of them, and they are currently receiving treatment in various facilities within Laikipia County.
Sasa hizi ARVs, kuna wakati ni uko shuleni, kuna ile science tukafunzwa. Sasa nikikuja kujipima ndo nijue kabisa niko naye, nilikuwa nishajua kiini cha hizi dawa ni gani. Sasa mimi kunishtua sana, although kuna hiyo fear ati naweza pata mtoto awe kama mimi, lakini through guidance and counseling watoto wangu wako sawa.
Wakati huo unapanga kupata mtoto, uko na kuna mambo mawili: either unataka kutumia family planning ili usipate mimba, ama unataka ukipata mimba upange pate mimba ambayo umepanga. Sasa wakati huo ukifika, tembelea kituo cha hospitali ili uweze ukapimwa na ili muweze mkaandamana na mhudumu wa afya akuendeleze vizuri.
Ama kweli mtazamaji, ni baadhi ya hatua ambazo taifa limepiga kwenye vita dhidi ya virusi.